مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunamtakia rehema kipenzi chetu kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake wa nyumbani walioshikamana na sunna ya Mtume na pia maswahaba zake waliosimama pamoja naye katika kupigania Uislamu na kwa wale wote ambao wanapita katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake mpaka siku ya Kiyama. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidi wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Aya hizi zinazopatikana katika sura ya 7, Suratu Al-A'raf, ndio ambazo tutaishi nazo katika hutuba yetu hii ya leo. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, ya bani adama. Allah subhanahu wa ta'ala anatulingania hapa kwa kutunasibisha na baba yetu Adam. Yaani kuna pahali Allah subhanahu wa ta'ala husema ya ayyuhalladhina amanu, kuna pahali anasema ya ayyuhan nasu, kuna pahali anasema ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidi. Hii aya ni kama vile alivyosema ya ayyuhalladhina amanu, kwa sababu waliolinganiwa hapa ni bani adama almu'minina almuslimina alladhina yuqimuna salata wa yantadhiruna salata ba'da salati wa yadhhabuna ila almasajidi. Waliolinganiwa hapa ni waumini Waislamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewahimiza jambo akiwaambia inda kulli masjidi, khudhu zinatakum inda kulli masjidi, chukueni mapambo yenu, vaeni nguo zenu zenye kuwasitiri, inda kulli masjidi, kila mnapokwenda kuswali au kila mnaposwali. Hii ni aya ambayo inakumbusha moja katika shurutu kubulu swalati, masharti ya kukubaliwa ibada ya swala na ibada nyingine ambayo ni satrul aura, ni mtu kujisitiri uchi wake. Pale Allah anaposema khudhu zinatakum, bimaana ilbasu thiyabakum, vaeni nguo zenu, nguo ambazo zitawasitiri pale mnapofanya ibada, mnapokwenda kuswali. Almasajidi sio lazima iwe msikitini tu, bali ni kila unapotaka kumsujudia Allah, kwa maana unaposwali hata kama ni nje ya msikiti, sababu katika umma huu swala haitimizwi msikitini tu. Katika umma zilizopita ilikuwa ni mtu ni wajibu aingie katika nyumba ya ibada, lakini katika umma huu Allah subhanahu wa ta'ala ametuwepesishia mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema kwamba utitu alkhamsa lam yu'ta Ahadan min qabli, nimepewa mambo matano hajapewa yoyote kabla yangu miongoni mwa mitume au manabii. Moja katika hayo, wajuilat li al-ardu masajida wat-tahara au watuhura. Miongoni mwa hayo nimefanyiwa mimi ardhi yote hii iwe ni msikiti, mtu anaweza kuswali popote muda wa kuwa sehemu hiyo hajakuta najisi kwa wakati huo, muda wa kuwa sehemu hiyo si chooni wala si sokoni wala si kanisani penye kuabudiwa masanamu, lakini popote katika hii ardhi kwamba juilat li masjidan, imefanywa kwamba ni sehemu ya kusujudia pale swala inapomkuta Muislamu, kama yuko mbali na nyumba ya ibada anaweza kufanya ibada sehemu hiyo. Watuhura, na pia umefanywa ardhi kwamba ni tahara, yani cha kujitaharishia pale mtu anapokuwa amekosa maji. Tunafahamu wote kwamba yatayammam, hukusudia mchanga kwa mambo mawili, kwa kuoga janaba na kwa kutawadha. Lakini yote hayo, angalia wepesi wa Uislamu, yote hayo mtu akitaka kuyafanya, kama anakusudia udhu ni matendo yale yale anayoyafanya, kama anakusudia janaba ni matendo yale yale, kupiga tu mchanga, halafu ukishapiga ule mchanga unapangusa uso na viganja viwili vya mikono, hapo unaitwa unatwahara. Kama ulikuwa na janaba unakuwa umeshatahirika. Kama ulikuwa huna udhu, basi ukifanya hivyo ushatawadha. Kwa hiyo popote mtu anapotaka kufanya ibada hii atakiwa awe anatimiza sharti la satrul aura, kutimiza kuhifadhi mwili wake, tupu yake, zile sehemu ambazo hazitakiwi kuonekana. Kuna sehemu ambazo hazitakiwi kuonekana kwa mwanaume na sehemu ambazo hazitakiwi kuonekana kwa mwanamke. Kuna sehemu ambazo hazitakiwi kuonekana wakati wowote, wakati wowote kwa mwanaume, hata kama hayuko katika ibada. Na pia kuna sehemu ambazo hazitakikani kuonekana kwa mwanamke kwa muda wote, na kuna sehemu ambazo zaweza kuonekana kwa mwanaume akiwa hayuko katika ibada, akiwa katika mazingira fulani, na hivyo hivyo pia kwa mwanamke. Lakini twazungumzia mtu akiwa katika ibada. Ama auratu rajuli, kama tunavyofahamu, baina asuri wa rukba, kwamba sehemu inayotakiwa kuhifadhiwa kwa mwanaume pale anaposwali, kama kakosa kabisa kabisa cha kusitiri sehemu ambazo ni mustahabu, ni lazima, ni muhimu kuzistiri, kama kakosa kabisa asije akaacha kuswali, ajaribu kutafuta kitu cha kumsitiri baina suri wa rukba, kati ya kitovu na magoti, atafute kitu cha kumstiri aswali, asije akaacha swala kwa kudai kwamba sina nguo. Ajaribu kutafuta cha kumstiri sehemu hizo. Lakini ndugu zanguni, watu wengine wanatumia ruksa hii vibaya, wanaona kwa vile sehemu iliyo muhimu ni hiyo, basi pamoja ma'al qudra, pamoja na uwezo. Hii inazungumzwa kwa dharura, ndugu zanguni, kwa mtu ambaye amekosa kabisa, asije akaacha ibada. Kama amepata ya kumstiri sehemu hiyo afanye ibada. Ndio watu huchukulia basi akaja msikitini na vinguo vya ajabu, eti kwa vile tu amestiri nini sehemu iliyo kitovu na magoti. Hapana, si hivyo, tutaona mbele hapo. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba ya bani Adam, enyi kizazi cha Adam, khudhu zinatakum, vaeni nguo zenu, mapambo yenu. Mapambo hapa yanajumuisha na vitu vingi, tutaona inda kulli masjidi, kila mnapotaka kuswali. Wakulu washirabu wala tusirifu, mmeruhusiwa na kula na kunywa bila kufanya isirafu, kutumia kwa fujo, kutumia pasipo mahitaji. Pale ambapo hapahitajiki kula, acha kula kula. Pale ambapo hapahitajiki kunywa, acha kunywa. Kuna magonjwa mengi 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 ambayo bali aktharu amradhi bani adama mina taami au fi batnihi, magonjwa mengi ya mwanadamu Karibu yote yani anasema kwamba almaida baitu addai, tumbo hili ndiyo nyumba ya magonjwa. Pale itakapokuwa mtu hachungi kula kula kwake, akawa daiman tumbo limejaa tu, kikipungua kidogo anaweka, kikipungua anaweka, wakati mwingine anaweka chakula juu ya chakula. Kuna makatazo mengi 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 sana ambayo yamekuja kwa ajili ya mtu kutokuwa na tabia ya kujaza tumbo kila wakati, ya mtu kula bila mpangilio, ya mtu kula bila kusikia njaa. Kuna kauli ya Umar ibn al-Khattab akisema, nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni aina ya watu ambao tulivyofundishwa mafundisho yetu ni kwamba tusile mpaka tuwe na njaa. Wa idha akalna, na pindi tunapokula, la nashba, hatujazi tumbo. Tumbo likawa siku zote mtu ni kubwa tu kwa ajili ya kula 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 kula. La, magonjwa yote ya mwanadamu au mengi katika hayo yanatoka katika tumbo, hususan pale mtu atakapokuwa anakula bila mpangilio, hajasikia njaa, chakula tumboni hakijaisha, anaenda kuweka kingine, unatia ugonjwa katika mwili wako. Kwa hiyo wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na mnywe wala msifanye israfu. Israfu kama hiyo, pale ambapo huhitaji kula unatia tu, kwa sababu tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inaweza yamtosha mtu kuwa musrifu, ni israfu ya kula kwa kula kila anachokitamani, kwa sababu tu eti ana uwezo ale kila anachokitamani. Amekula nyama ya kuchomwa pale, akafika kule akakuta sijui nyama ya kukaanga, ili mradi kila anachokuta anakula, kila anachotamani anakula. La, sio hivyo ndugu zanguni. Kwa hiyo wakulu washirabu wala tusirifu, kuleni na mnywe wala msifanye israfu, msipindukie mipaka mkatumia kwa fujo katika kula kwenu. Innahu la yuhibbu almusrifin, Allah subhanahu wa ta'ala hapendi watu wenye kufanya israfu katika mambo. Ndugu zanguni, israfu pia inakuwa katika mavazi, israfu inakuwa katika kila jambo. Hapa imezungumzwa ya kula na kunywa, lakini israfu inaweza kuwa katika mambo mengi. Kuna mtu mwingine anatumia israfu hata katika maji. Israfu katika maji, mtu anakwenda kutawadha, anafungua maji mengi hayahitaji, yale yanayotumia ni machache zaidi kuliko yanayopotea. Unapata madhambi, kwa sababu innahu la yuhibbul musrifin, Allah hataki watu wenye kufanya israfu. Na maji haya ni gharama, na hata kama unachota tu hapo mtoni, haijaambiwa uchote uyaharibu tu umwage mwage tu, la, abadan, haitakiwi. Kwa hiyo israfu iko pia kwenye maji na kwenye mambo mengi. Kuna israfu katika mambo mbalimbali, bali kwa ujumla wake innahu au inna Allaha la yuhibbul musrifin, Allah subhanahu wa ta'ala hataki watu ambao wanafanya israfu. Ndugu zanguni, katika hadithi ya Ibn Abbas akasema kwamba sababu ya kushuka aya hii, ya ayuha ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi kizazi cha Adam, chukueni mapambo yenu pale mnapokwenda kuswali. Kwa maana jivalisheni vizuri, taona hapa mbele, vaeni vizuri, hata manukato jitieni, atib jitieni, kwamba sababu yake kanu yatufuna bilbaiti uratin, yani walikuwa wakitufu katika nyumba ya Alkaaba, Masjidil Haram, walikuwa wakizunguka. Kutufu maana ni kuzunguka ile nyumba ya ile msikiti, kuzunguka mara saba, inaitwa atawafu. Sasa wakati wa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Nabii Ibrahim, kama tunavyofahamu hija ilikuwepo wakati wa Nabii Ibrahim, unaona eh? Ilikuwepo hija wakati wa Nabii Ibrahim, lakini baada ya Nabii Ibrahim kuondoka, wale Makureshi walikaa, watu wakakaa mpaka wakaleta mambo ya ajabu katika ibada, wakaanza kuweka masanamu, wakafanya ibada tofauti na vile ilivyofundishwa. Sasa walifikia hatua ikawa yatufuna uratin, yani wanazunguka ile nyumba kufanya ibada uchi uchi, wanavua nguo kabisa, wanafanya ibada ile uchi, arrijalu wan nisa.
Wanaume na wanawake. Arrijalu binnahari, wanaume walikuwa wakitufu mchana, alafu wanisai billaili, wanawake wakitufu usiku, lakini wote uchi. Sasa hebu niambie mahali pa mwanamke akafanya ibada uchi usiku nje huko, ndio ujue kwamba hao mabwana walikuwa kweli katika jahilia. Wanaume mchana, kwa wao wenyewe wakaona kwamba uchi wa mwanaume kidogo unaweza kuwa kidogo yani si aibu zaidi kuutoa kuliko uchi wa mwanamke, wakaona hivyo. Kwa hiyo wakawapangia wanaume wafanye ibada mchana ya kutufu uchi, halafu wanawake usiku ili wapate stara. Ndivyo walivyokuwa wakifanya. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha aya hizi. Walihadhihi alaya, kutokana na aya hii, wama warada fi maaniha, na yale yaliyopokelewa katika suna miongoni mwa maana zake, wala siyaman mina sunna yustahabu atajammul inda salati, imependekezwa mtu kujipamba, kujiweka katika mavazi mazuri, kujiweka katika hali nzuri wakati wa swala, la siyaman hususan yauma aljumaa, siku ya Ijumaa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, alghuslu yauma aljumaati faridhatun ala kulli mukallifi, kwamba josho la siku ya Ijumaa ni wajibu, ni lazima kwa kila mtu mzima, iwe mwanamke au mwanaume, hata kama hajakwenda msikitini, pamoja na kwamba wanaokusudia ni wale wanaokwenda msikitini. Kwa nini? Wale jamaa walikuwa wakifanya kazi sana za sokoni, kubeba mizigo na kazi zao nyingine. Mtu anafanya shughuli wiki nzima, mwingine kwa ajili ya baridi anashindwa kuoga, halafu siku ya Ijumaa asubuhi wanakwenda wanafanya shughuli zao, inafika wakati wa swala wanakimbia msikitini kwenda kuswali, kutoka sokoni, kutoka shambani, kutoka barabarani huko watu wanafanya kazi, anakimbia msikitini. Ikawa watu hawawezi kukaa msikitini kwa harufu ya jasho, yaani harufu ya jasho wiki nzima kwa ajili ya baridi. Kama wakati huu mtu asema mi bwana siogi, labda daktari aniamrishe kwa ajili ya baridi hii siogi. Kwa hiyo wanaingia msikiti, inakuta watu wanatoa harufu, na pahali kama hapa hapatakiwi kuwa na harufu mbaya. Harufu mbaya katika vitu vyenye kukera waumini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mtu ambaye amekula kitunguu, hususan thaumu. Amekula kitunguu thaumu kutokana na harufu yake, ni halali kitunguu thaumu, tena kinaleta rihi nzuri kwenye pilao na mboga nyingine na vyakula. Lakini hebu angalia mtu akikitafuna kwa ajili ile harufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kula mmea huu asihudhurie katika msikiti wetu au katika misikiti yetu. Umekula kitunguu bado harufu ipo, hutakiwi kwenda kuunga swafu, kuswali katika swafu pamoja na waumini, ikawa waumini wanapata harufu mbaya. Harufu ile ya kitunguu imekatazwa. Unaona, imekatazwa. Sikwambii harufu za tumbaku kwenye mifuko ya watu wanaovuta sigara. Kavaa nguo wiki nzima, anatia sigara, anavuta. Sikwambii harufu ya midomo ya watu wanaovuta sigara, wanakwenda wanasimama na mtu msikitini, mtu atamani kufungua swala akasimame sehemu nyingine. Naona kuna wengine wazima sigara akiingia msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo kuoga siku ya Ijumaa ni wajibu kwa kila mukallif, kwa mtu mzima. Kwa nini? Kwa sababu siku hiyo itakiwa watu wawe wasafi, ni katika siku tukufu. Ni kwamba siku iliyo bora zaidi katika masiku ya wiki ni siku ya Ijumaa, na pia siku hiyo tunatakiwa kujitahidi katika ibada, miongoni mwa hizo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, na tunatakiwa kuwa safi. Uwe vae nguo zako nzuri, jitie manukato kwanza, uoge, uvae nguo mzuri, jitie manukato, nenda msikitini. Natakiwa hivyo, piga mswaki, jitie manukato ili usiwaudhi Waislamu kutokana na harufu mbaya. Kwa hiyo akasema yustahabu atajammulu inda salati, inapendekezwa watu wajipambe wakati wa swala, wala siyama yauma aljumaati, Hususan yani hasa hasa siku ya Ijumaa, wa yaumul idi, na siku ya Idi, wa tib, na pia mtu ajitie manukato, liannahu minazina, kwa sababu hayo manukato ni katika mapambo. Wasiwaku, na kupiga mswaki, liannahu min tamami dhalika, apige na mswaki kila wakati, hususan anapokwenda msikitini, kwa sababu mswaki ndio wenye kukamilisha usafi. Mtu avae nguo nzuri, ametia manukato huku, lakini akizungumza au akipumua yuko katikati ya swafu, mtu anageuka hivi, au mtu anajaribu kuziba mdomo. Na ndio maana imekatazwa hata ile tafaub, kule kwenda miayo, inatakiwa mtu azibe mdomo. Ile kauli ya kusema audhu billahi minashaitani rajim haijapokelewa wala haipo. Unapokwenda miayo mtu asema audhu billahi minashaitani rajim, hili ni mambo ya mazoea tu, lakini haipo. Au mtu anapoteuka aseme alhamdulillah eti kwa vile ameshiba, la, hiyo haipo. Bali mtu ametakiwa akianza kula aseme bismillahi na dua nyingine, akimaliza kula aseme alhamdulillah na dua nyingine. Sio pale unapokaa umekula sasa, ukisikia kuteuka tu tunasikia anateuka mfululizo, basi alhamdulillah nyingi, anaona kwamba ni sunna kutamka vile. Kwa hiyo kule kwenda miayo na kusema audhu billahi minashaitani rajim haipo, hakuna. Lakini yatakiwa mtu akienda miayo kutoa harufu mbaya kutoka mdomoni kwenda nje, atakiwa ajaribu kuizuilia isienee kwa ndugu zake, ikiwa uko na watu wengine. Inakera, katika vitu vyenye kukera waumini, mtu anaachilia tu mdomo, una harufu mbaya inaenea, pengine hajapiga mswaki, katoka kula huko, kakaa kutwa nzima huko kijiweni, hana mswaki wa kutembea nao, hapigi mswaki, pengine mpaka anapiga mswaki asubuhi mpaka asubuhi. Bali kuna wengine, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kuna wanaume wananuka midomo hata mbele za wake zao. Wanawake saa nyingine wanalalamika, mwanaume anashindwa kupiga mswaki, akilala na mke wake, mke anajitahidi tu, lakini harufu inayotoka ni mbaya. Anaona mwanamke ndiye mwenye kufaa kuwa safi na kunukia. Hata wewe mwanamke ana haki kama uliokuwa na haki katika baadhi ya mambo, yatakiwa ukiingia ndani ya nyumba afurahi, aone kwamba mume wangu amekuja anapendeza. Haya, kama umetoka kazini ukija, jaribu kuoga, badilisha nguo, piga mswaki, ubaki katika hali nzuri. Sio unakuja na maovaroli huko, ukija unalala nayo, au unavua tu unakwenda kulala. Hata maji unaogopa, unasema kuna baridi, siogi. Alafu wewe wataraji eti upate mazuri kutoka kwa mwenzako wakati ambapo wewe umekuja na mabaya. Kwa hiyo tuchunge hivyo. Kwa hiyo kupiga mswaki, ndugu zanguni, ni jambo muhimu, ni jambo muhimu. Mswaki ndio wenye kutimiza utamu na usafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajilazimu na mswaki mpaka watu wanashangaa. Yaani hata akikaa muda mrefu tu amezungumza anapiga mswaki. Akiingia ndani ya nyumba kabla ya kukumbatia ya kumbusu mke wake anapiga mswaki. Hutaraji kupata chochote chenye kukuudhi kutoka kwa binadamu huyo. Alikuwa ni binadamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamweka awe kiigizo. Kila wakati anapiga mswaki, daiman ananukia, nguo zake si chafu, hazina jasho, daiman ni mtu kuwa na harufu nzuri. Mpaka wanasema wenye sira, baadhi ya nyakati watoto walikuwa wanajaribu kumvizia ili wapewe mkono na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipewa mkono basi kutwa nzima unakuwa na manukato. Sasa yapo, tuyatafute kama uwezo upo, tuwe tunajipamba katika hali hiyo. Khudhu zinatakum inda kulli masjidi, sio kwamba eti ni mtu apenda sana, apenda ubisho sana bwana, kila alipo ni mambo tumeamrishwa tuyafanye. Kwa hiyo anasema kwamba wasiwak lianahu min tamami dhalika, na ajilazimu na mswaki kwa sababu ndio mswaki ndio unatimiza nini huo usafi. Mtu amevaa nguo nzuri, kapiga manukato mazuri, kiatu kinameremeta, kiatu kizuri, ana kilemba, lakini kama hajapiga mswaki, harufu inayotoka inaudhi, inaharibu vile vyote vyote. Wa min afdali thiyabi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, sio maneno haya, nitakuja kuisoma. Miongoni mwa nguo bora albayadhi, ni nguo nyeupe.
Kama qala Imamu Ahmad, kama alivyosema Imamu Ahmad an Saidi ibn Jubair an Ibn Abbasi qal, hadithi inapokelewa ina sanadi ndefu, imeichukua kwa ufupi wake kutoka kwa Saidi ibn Jubair kutoka kwa Ibn Abbasi, amesema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilbasu min thiyabikum albayadha, vaeni miongoni mwa nguo zenu, kutokana na nguo mnazovaa jitahidini muvae nyeupe. Fa innaha min khairi thiyabikum, kwa hakika hiyo nyeupe ndiyo bora ya nguo mnazozivaa. Yaani ubora wa nguo ni nyeupe. Kivaa kanzu yako nyeupe inapendeza, kilemba chako cheupe, kofia yako nyeupe, ili mradi ukatafuta nyeupe kila wakati. Kama una nyingine za rangi, lakini usikose nyeupe. Jitahidi uwe na nyeupe, na pia ukienda msikitini kama ikiwezekana piga nyeupe. Hivyo hivyo haijakatazwa nguo nyingine kwamba ukivaa swala haitimii, lakini unapovaa nguo nyeupe una thawabu zaidi kwa sababu umefuata sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakafinu mautakum, wakafinu fiha mautakum. Hebu angalia ilivyokuwa bora, hata waliokufa wenu maiti wenu muwakafini na nguo nyeupe. Na ndio unaona hiyo sunna hiyo kwa maiti bwana imeshikwa sana, lakini kwa walio hai wanaona nguo nyeupe bwana, nguo nyeupe bwana, yaani wanaita sanda ni ya mtu tu aliyekufa. Hata usichukue kitambaa kile kwanza, huyo aliyekufa haitakiwi kutafuta nguo ya thamani sana, iwe nyeupe, lakini isiwe kitambaa cha ghali sana kama baadhi ya watu wanavyofanya kwamba mtu akifa atafuta nguo ya ghali sana amkafini. Walikatazwa maswahaba wakasema hii ni bora kwa walio hai kuliko waliokufa. Naona hawaendi kushindana na mashindano ya nguo huko kule bwana, ni matendo. Mvalisheni nguo yoyote bora mumfunike. Bali maswahaba alikuwa anaandaa sanda zao mpaka mtu kanzu yake ile anavaa akifa inachukuliwa inachanwa, halafu anashonewa staili ya sanda anazikwa nayo. Sisi leo mpaka michango ya ajabu, yale tunayosema michango ya ajabu inafanya eti kisa sanda sanda, wakati sanda yatakiwa iwe mali ya mtu aliyekufa, mali yake ndio itakiwe inunue sanda yake. Mbona wewe unazovaa sasa hivi unanunua na pesa yako? Kwa nini ukifa wataka uchangiwe? Tena zinachangwa na kina nani? Daftari linatembezwa hapo, walevi, wavuta bangi, wauza bia, wauza nini, wote wanamchangia mtu wako, eti anakwenda na nguo ya viraka viraka, hiki cha ulevi, hiki cha bangi, hiki sijui cha kamari, hiki cha riba, hiki cha nini. Wewe husikii uchungu tena? Huyo mtu wa namna hiyo ana mali, eti mtu amekufa ana mali, mapesa benki na pesa nyumbani, watu wanapitisha kitabu cha nini? Kitabu cha nini? Unamchangia kwa ajili ya nini? Ndio watu wamezoea michango, michango ya humu mwetu kwa ajili ya kubinda ndio, yaani eti michango ile ili ndio yake iende vizuri, nunuliwe ng'ombe, mavyakula na nini na nini, ndio watu waje wale pale. Ndio msiri ya hii michango. Na pia baadhi ya walimu wanashidia mle. Kuna baadhi ya mambo yanafanywa katika kuzika watu, watu wanayatumia kama vitega uchumi, kama vipato vyao. Twayazungumza haya, twajua watasikia, lakini huu ndio ukweli. Mtu akifa mwalimu ndio anafua, mtu akifa mwalimu ndio anakula pilao, mtu akifa mwalimu ndio subhanallah ananyunua nyama na nini anapeleka nyumbani kwa ajili amemuosha maiti, sijui kasindikiza jeneza, kashona sanda, sijui nini na vitu kama hivyo. Haya ni mambo ya aibu ya ajabu kwa mtu anaitwa Sheikh mwalimu ategemee wakati mtu akifa ndio ale, ndio afue, ndio asikie vizuri. Hizo hitima sasa, kama tulivyosema, watu wanaita hitima ile inayosomwa eti tunamsomea hitima. Hitima maana yake ni kusoma mwanzo Qur'ani mpaka mwisho. Sasa nani katika walimu ambaye anasoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya mtu aliyekufa? Wewe unayetoa pesa zako kwamba maiti wangu asomewe hitima, anapewa, hafu kuna siku ya kuhitimisha, pengine 30. Mtu maisha yake hajawahi kusoma juzuu 30 pengine kwa mwaka. Leo anapewa watu 30 awasomee, eti awasomea hitima, halafu sasa pesa zinatolewa anapewa. Kwa hiyo mtu anapokufa atakiwa kujigharamikia yeye mwenyewe.
Kama huyo mtu aliyekufa hana, watoe watoto wake wanunue sanda wamkafini baba yao. Sio lazima iwe ya thamani sana. Tuache mazoea ya kuzika maiti wetu wanadaiwa sanda. Maiti anazikwa ndio sanda inalipwa jioni, eti inategemea michango, na mtu alikufa ana pesa. Haya mambo ni mambo ya ajabu sana, hayafai ndugu zanguni. Wewe andaa sanda yako hata ukiwa hai sasa hivi, ingawa wanawake wanaogopa ukiweka ndani, lakini jaribu kujifanyia maandalizi ya safari hii, kwa sababu ni wajibu, utakwenda upende usipende. Mbona unavaa nguo nzuri huku duniani, unashindaje kuandaa nguo yako ya kwenda nayo? Maswahaba alikuwa tabia yao ni kuandaa nguo kama hizo. Kwa hiyo nguo nyeupe wakafinini nani? Maiti wenu, kwa sababu wa inna min khairi akahalikum, Mtume sallallahu alaihi wasallam naongeza, na pia miongoni mwa mabora ya akahalu. Akahalu ni ule wanja ambao watu wanapaka, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam pia wa inna min khairi akahalikum al-ithmid, kuna jiwe linaitwa ithmid, linatengenezwa wanja. Kwa hiyo huo wanja huo ukiupaka katika macho inakuwa ni dawa ya macho. Fa innaha yajulu albasar, inafanya macho yawe meupe, alafu wa yumbitu sha'ra, pia unasababisha nywele zikue. Kama ukiupaka kwenye nywele, nywele zinakuwa zinaota vizuri. Ndugu zanguni, jambo ambalo au mahalu shahidi tunakusudia watu wajistiri wakati wanapokwenda msikitini. Hebu tuachane na mazoea ya kwenda misikitini na vijinzi vilivyotubana. Tuache mazoea ndugu zanguni ya kuenda misikitini na kinguo kimekubana. Saturul aura tunasema miraran wa takraran, mara kwa mara twayarudia. Kujisitiri, kujistiri ndugu zanguni, sio kufunika hii ngozi ya mwili. Kujistiri kuna maana nyingi, na ukikosea katika sitara swala hakuna. Inatakiwa upate nguo ambayo ni pana, haionyeshi umbo la mwili wako. Nguo ambayo ni nene, haionyeshi rangi ya mwili wako. Yatakiwa nguo pana, nguo ambayo ni nene, haionyeshi rangi ya mwili wako. Lakini vijinzi tunavyovivaa na kwenda navyo misikitini, swala zetu zina mashaka makubwa, kwa sababu hiyo nguo, suruali hiyo imekubana, inachora umbo la mwili. Ikichora umbo la mwili, swala haitimii, hujastiri uchi wewe. Saturul aura ni kuvaa nguo pana ambayo haionyeshi kiwiliwili chako, mchoro wa mwili wako, ndio kujistiri. Lakini watu wanaona labda ukivaa kisuruali kimekuvaa, umekivaa kama vile kimekuvaa, basi hapo ndio umevaa. La, abadan. Hiyo ni kwa upande wa wanaume, tuepuke vitu kama hivyo. Ama wanawake atakiwa ajistiri mwili wote pia, na sharti kwamba nguo aliyovaa isiwe nyembamba ikaonyesha rangi ya mwili, isiwe pia inambana ikaonyesha umbile la mwili, isiwe ya rangi. Tunapozungumzia nguo za rangi, baadhi ya wanawake wanalalamika, wanauliza fatwa huko kwamba je, kuvaa nguo ya rangi ni vibaya? He, subhanallah. Yaani wewe mpaka uulize fatwa huko. Tunasema nguo za rangi kwa mwanamke ni pambo. Nguo ambayo ni mustahabu kwa mwanamke ni nguo nyeusi. Acheni kuiga mambo ambayo hayafai kwenu. Yaani wewe unataka uonekane kwamba una uwezo wa kubadilisha buibui, si ubadilishe nyeusi kila siku, leo ya rangi hii, leo ya rangi hii. Unasema hakuna ubaya, hakuna ubaya, ile unatashabu, unaleta shubha. Nguo ya rangi ina pambo, ile ni pambo, lakini nguo nyeusi inaonekana si pambo lolote. Ni mambo ambayo nataka tujiepushe na tujitahidi kuwasimamia wake zetu. Sio kwa vile unampa mwanamke pesa akanunue nguo, leo ananunua nani sijui jilbabu la bluu, kesho jekundu, kesho sijui rangi gani. Hii mambo ni kucheza na mambo ya thiabu, ya stara, kucheza na mambo ya stara. Kwa nini hamvai nyeusi? Kwani wataka uonekane kwamba una uwezo wa kubadilisha? Vaa nyeusi ndio stara ya kisawasawa. Lakini mambo ya rangi rangi mpaka unauliza, je, kuvaa nguo ya rangi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya mambo hayafai ndugu zanguni. Kwa hiyo tunakusudia kwamba watu wavae nguo za sitara, ndiyo malengo ya hutuba hii ya leo.
Khudhu zinatakum inda kulli masjidi, acha visuruali vya jinzi, vaa nguo ukamilike, unakwenda kusimama mbele ya Mola wako. Usivae nguo ambayo ina mashaka mashaka. Mtu anakuangalia umevaa nguo ya rangi, anapendezwa, mwanamke anaanza kufikiria mambo mengine. Watu wana maradhi moyoni. Vaa nguo nyeusi tena nene ambayo haionyeshi umbile la mwili wako. Mwanaume, vaa nguo ambayo inakustiri, usivae visuruali vijinzi unakwenda navyo msikitini, unasimama mbele ya Mola wako na uwezo unao. Ni mambo ambayo kisheria, ndugu zanguni, yamekatazwa. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu Islam, nikiwahusia tena bila kuisahau nafsi yangu katika kumcha Allah, tunamalizia hutuba yetu kwa kuendelea kukumbushana juu ya jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea hiki kipande cha aya, Allah subhanahu wa ta'ala anakasema, wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin, kwamba kuleni na munywe, lakini msipindukie mipaka, msifanye israfu katika matumizi, ukatumia zaidi ya mahitaji. Wewe unajua mnashiba ndani ya nyumba kilo 2, wewe unapika kilo 3 5, chakula kinabaki kinakwenda kumwagwa. Hivyo hivyo na vitu vingine. Innahu la yuhibbu almusrifin, Allah subhanahu wa ta'ala hataki wenye kufanya israfu. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kulu washrabu walbisu au walbasu, kuleni na munywe na muvae, watasaddaqu, na pia mtoe sadaka, fi ghairi makhilatin wala sarfin, bila kufanya kibri, kujifaharisha katika kutumia, wala bila kufanya israfu. Mambo mawili: kujifaharisha kimavazi, unatumia kwa kujifaharisha mavazi, yaani wewe yale mavazi unabadilisha, asubuhi unavaa hii, unakwenda kubadilisha jioni unavaa ile, leo unavaa hii, kesho una lengo kujifaharisha, uonekane unazo nguo. Halafu na israfu katika mavazi, yaani mwanaume unajaza kabati zima nguo zako tu, nguo zako tu, kabati zima, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Katika hizo unaweza kukuta kanzu ni moja au hakuna. Hata siku ya kwenda kuswali Ijumaa mtu anaanza kwa ile kanzu yangu iko wapi, lakini kabati imejaa nguo, hamna nguo hata moja ya kisheria. Kuna suti, sijasema suti ni haramu, lakini zabana za mchora mtu, nguo yoyote ambayo inamchora mtu umbile lake haifai kisheria, yatakiwa avae nguo za stara. Wakuta mwanamke ana nguo nyingi, lakini siku ya kwenda kuswali anaazima jilbabu au anaazima sijui nini, lakini nguo alizonazo ni nyingi za thamani, za thamani ni nyingi sana na ni nyingi, lakini nguo ya kisheria hana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hataki israfu katika mambo ya nini, ya kuvaa na kula, kuvaa na kula. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kulu washrabu walbisu, kulu washrabu walbasu watasaddaqu fi ghairi makhilatin wala sarfin, kuleni na munywe na muvae na mtoe sadaka bila fahari, kujifaharisha, wala israfu. Fa inna Allaha yuhibbu, kwa hakika Allah anapenda ayara ni'matahu ala abdihi, Allah anapenda kuona neema zake juu ya mja alivyomneemesha. Anataka kuona mtu anatumia neema ile, lakini bila israfu, bila makhila, bila kibri wala fahari. Allah anapenda kuona amekuruzuku kula chakula cha kukuridhisha, kula chakula ambacho utashiba vizuri, sio kujaza kama tulivyosema. Ishi pahali Allah amekupa neema, tafuta pahali pa kuweka ubavu wako vizuri, isiwe kwa fahari.
Wala kwa israfu. Tafuta kipando chako ambacho kitakusaidia katika mambo yako, sio kwa fahari wala israfu na mfano wake. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuona neema ya mja aliyomneemesha. Kwa sababu gani? Ndugu zangu, kuna watu tulishawasikia mtu anakufa ana pesa, anakufa kwa njaa, pesa imejaa mfukoni, anashindwa kula, atapata hasara. Mtu anatembea na matambara wakati ana uwezo wa kuvaa nguo, haifai. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuona neema. Kiatu kime mpaka ile ngozi yake haimo kwa viraka, wakati ambapo una uwezo wa kununua kiatu, nunua uvae. Allah anapenda kuona neema yake juu, athari ya neema juu ya mja wake. Haya ndio ambayo kwa leo nimeona niwafikishie, ili ni sababu ya kuwaidhika insha Allah. Allahumma salli wa sallim wa baraka ala Muhammadi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimi salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت.